Yes, ligi kuu soka Tanzania bara inakaribia kuanza tarehe 16 hapo mambo yanakuwa ni ya moto kweli kweli. Kwa hiyo lazima tuweze kupata mashabiki mbalimbali waweze kutuambia kwamba inakuwa vipi tarehe 16 mtu ataweza kulia tena mara ya sita mfululizo au itakuwa ni vipi? Kwa sababu hii lazima mshindi aweze kupatikana, kwa sababu haihitaji draw. Uweze kusema labda ni draw, hapana. Labda zile dakika 90 zikitamatika tutaweza kushuhudia mikwaju ya penalty, lakini mshindi lazima apatikane ili aweze pia kupewa ngao ya jamii. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo ni kubwa sana kwa tarehe 16 katika ligi kuu soka Tanzania bara. Jina langu ni Tobias Kisimo, usisahau ku subscribe, ku like, ku share na ku comment ili uzidi kuweza kupata taarifa zetu pindi pale zinapojitokeza. Ndugu yangu, kwema kwanza.
Kwema kabisa bro.
Sawa, ningekufahamu kwa jina ni nani na ni mkazi pia wapi?
Mimi naitwa Eric Tadei Chua, ni mkazi wa hapa Moshi mjini.
Sawa, Moshi mjini.
Yeah.
Ni shabiki wa timu gani?
Simba Sports Club.
Simba Sports Club, wekundu wa Msimbazi Simba. Mmeweza kupoteza mara tano mfululizo ngao ya jamii hii hapo tena mnaenda kukutana na Wajangwani.
Yeah. Yeah.
Pengine labda ni kitu gani ambacho kinaweza kufanya kwa kusababisha Simba akarudi katika mwitikio ambao ulikuwepo ni wa awali wa mwanzo, nikimaanisha kwamba ataweza pia kumfunga Yanga angali ameshaweza kupigwa mara tano mfululizo. Unadhani ni kipi ambacho kiliweza kukosekana mpaka kusababisha pia Simba kuweza kufungwa mara tano mfululizo, na ni kipi ambacho Simba afanye ili kuweza kuhakikisha kwamba anajichukulia ushindi tarehe 16 dhidi ya Simba?
Kwanza kilichopelekea tukapoteza labda mara tano mfululizo ni mambo mengi ya nje ya uwanja, management, kuanzia quality ya wachezaji ndani ya uwanja ilikuwa ndogo.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ilipelekea kupoteza hiyo kwa mara hizo mara tano.
Ndio.
Unajua katika timu ambazo zinaweza kucheza kwa fighting spirit kubwa ndani ya uwanja ni Yanga Afrika.
Ndio.
Hata kipindi ambacho Yanga wako dhaifu ili hali bado walimsumbua Simba sana kwa sehemu kubwa. Kwa hiyo ni timu ambayo ina uwezo wa kucheza kwa fight spirit kubwa ndani ya uwanja, na pia hiyo mara tano tunakuja kupoteza, Yanga tayari ilikuwa imejipata vizuri sana, kuanzia kwenye eneo la uongozi, eneo la benchi la ufundi, ndani ya uwanja wachezaji walikuwa vizuri sana.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nategemea hilo kwa msiku wa mechi ya tarehe 16 sitegemee kuliona tena ndani ya Simba likitokea tena kupoteza kwa mara sita mfululizo.
Sawa.
Na imani usajili uliofanyika, benchi la ufundi wameshaona timu gani ambayo tunahitaji, timu yenye ushindani, wachezaji wenye kujitoa kwa ajili ya timu ili tuweze kupata matokeo ndani ya uwanja.
Sawa, ni usajili umeweza kufanyika kati ya vilabu vyote viwili, kati ya Simba na Yanga. Nikija kwa upande wako, tuanze kwa upande wako wewe hapo. Wewe ni shabiki wa Simba.
Yeah.
Unadhani sababu iliyoweza kusababisha Simba ni kutokuwepo kwa uongozi mzuri au kwa sajili ambazo ni nzuri pengine wakaweza kufungwa? Kwa sababu umesema kwa sajili ambazo ziko hivi sasa, sajili nzuri ambazo zitaweza kufanyika, ambazo zimeweza kufanyika zitaweza kusababisha Simba kuweza kuchukua matokeo. Kwa hiyo nataka kusema msimu uliopita Simba ilikuwepo haipo katika nafasi ya wachezaji walio wazuri.
Simba ilikuwa na vijana wengi wazuri. Kuna aina mchezaji mzuri na mchezaji bora. Simba ilikuwa wachezaji wazuri sana.
Ndio.
Wazuri ndani ya uwanja, ila sio wachezaji bora kwa sababu bado walikuwa wanatafuta ubora. Ile kwa ile tunasema uzoefu. Ya, kwa hiyo haukuwa na wachezaji wazoefu ila kwa wachezaji wazuri. Bado hawakufika kwenye kiwango cha ubora kusema tunaenda kushindana ndani ya uwanja moja kwa moja. Kwa hiyo walihitaji wachezaji ambao walihitaji kutengenezwa bado ili wafikie kwenye ubora.
Sawa. Sawa, kuna ndugu yako hapa. Eti unataka kusema kwamba nyinyi Yanga ni vibonde wa Simba. Pengine kwanza ukianza kwa kuja.
Of course kwanza mimi sio Yanga.
Wewe ni Simba.
Mimi ni mnyama lialia, nyama damu.
Mnyama damu.
Mnyama damu.
Ndio. Sawa, mnyama damdam. Mmefungwa kwa msimu uliopita. Sasa hivi mara tano mfululizo. Kwa msimu uliopita tuseme tuache. Unadhani tarehe 16 itakuwepo ni mwanga kwa wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kujichukulia matokeo?
Mimi naamini msimu uliopita tulikuwa tunatengeneza timu nacho.
Na timu misimu mitatu minne mfululizo.
Yaani hata Man U, unaona Man U tunavyoteseka. Mimi nipo kote kote. Hata Man U unaona inavyoteseka. Tunateseka kwa sababu Man U nao wanatengeneza timu na sisi tunatengeneza timu. Yaani of course kufungwa ni mpira, lakini kufungwa na mtani inaumiza, lakini tarehe 16 tunaanza upya. Yaani tumeanza upya. Yaani hatutakubali tena kufungwa na au mautopolo utopolo, hatutakubali.
Lakini nyinyi ni vibonde.
Asio vibonde.
Mara tano mfululizo she.
Maana hata sisi tushawafunga mara 5 mara 7 tushawafunga.
Lakini sio mfululizo.
Tushafunga mfululizo mara 7.
Nitajie ni lini ndugu yangu?
Tushafunga miaka ya nyuma huko tushafunga.
Ni lini? Miaka ya nyuma. Kwa sajili za hivi sasa tutarajie kipi kwa Simba?
Simba ni moto. Simba ni hatari. Japo kocha juzi alisema kuna mchezaji anamtaka, lakini hao hao walionao anatakiwa waboreshe na wawe imara zaidi. Kwa sababu Simba najua yani sasa hivi tajiri alitoa hela sana kusajili wachezaji wenye viwango na wenye uwezo mkubwa. Naamini tarehe 16 hawa jamaa wa utopolo hawatatoka ise. Naamini hicho.
Sawa, jezi umeziona ndugu yangu?
Kaka. I say ile jezi ni of course kama miaka 15 iliyopita Man U ndio alikuwa anavaa jezi kama jezi za vile Manchester United.
Sasa miaka 15 ndugu yangu, si msimu ambao umepita kabisa.
Sasa si Man U kipindi hicho sasa ndio alikuwa anavaa jezi kama hizo. Kwa maana hiyo sasa jezi, yani jezi inatengenezwa na kampuni ya Diadora. Ile jezi ni kali kaka. Yaani ile sio la kuzungumzia. Jezi ni kali sana.
Lakini wanasema mmepigwa pale, zilivyovuja kelele zilikuwa ni nyingi, mbona sasa zimetoka zile zile?
Ile ilikuwa ni mbinu. Kama unaona kama kwa wasanii hivi wanavyosema, watu wanasema sijui wanafanyaje, wanatafuta kiki. Na Simba ndio ilivyokuwa wanatafuta kiki ile ya kufanyaje, ya kuuza jezi. Walivujisha wenyewe ili jezi zifanyaje, ziende. Unaona zinavyoenda kila kona. Ukiangalia hapa mtaani, ukiangalia yani ukitembea barabarani, kila kona utaona jezi ya Simba. Kila kona utaona jezi ya Simba.
Kila kona utaona jezi ya Simba. Nije kwa ndugu yangu hapa. Turudi kwenye upande wa jezi. Jezi ziliweza kutoka ndugu yangu, kama ulivyoweza kushuhudia kuziona. Zilitoka moja kwa moja, watu wakawa wanaweza kulalamika kwamba jezi sio ubora wa jezi ambazo zilikuwepo zipo. Ikiwemo wengi kuweza kulalamika kutokana na jezi zile. Lakini tuliweza kushuhudia tarehe 31 ndio zile zile ambazo waliweza kuzitoa. Unaona sababu ni nini mpaka kuweza kutokea vile?
Sababu ya jezi kuvuja ni jambo la kawaida kwanza kwa timu zetu za Kariakoo, Simba na Yanga.
Ndio.
Imekuwa ni desturi jezi kuvuja, kwa sababu sio mara ya kwanza jezi kuvuja.
Ndio.
Ila na imani ndio kilichopelekea moja, nilikuwa nimepata taarifa lakini sina uhakika nazo, walitaka waliue soko la Yanga.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo nadhani hili ni soko la kuua.
Maana Yanga kwa taarifa nilizozipata za kikachero ilikuwa ni figisu kuinyong'onyesha soko la Yanga, kwa sababu jezi ilivuja, Yanga alitambulisha jezi leo, jezi ya Simba ilivuja kesho yake.
Ndio. Ndio.
Na mjadala mkubwa au kuzungumziwa tena jezi za Yanga ziwe zilizotoka. Mjadala uliibuka upande wa pili jezi kuvuja. Kwa hiyo nilipata za kikachero kunyong'onyesha soko la Yanga la jezi.
Ndio. Sawa sawa, mbili.
Moja. Mbili, nadhani ilikuwa ni matamanio zaidi, jezi ndio hii au sio hii, yale matamanio ya mashabiki na wanachama wa Simba, kama jezi ndio hii tutakayoipata, ndio hii au sio hii.
Ndio.
Ile hamu ilizidi kutamani kuitaka kuiona jezi ndio hii au sio hii.
Ndio.
Ndio kitu ambacho Jayrutty na management yake walitengeneza kitu kama hicho.
Sawa, tuje za ndani za kiukweli. Wewe unadhani kati ya jezi ya mnyama pale na jezi ya Jangwani, Simba au Yanga, wapi wametisha kwenye uso?
Nje ya ushabiki kabisa, nijivue Usimba na Uyanga kifootball na kwa ubora wa kimpira, Simba wametoa jezi moja bora sana.
Nje ya ushabiki. Ndio.
Wametoa jezi bora, nadhani mpaka tunafikia kwenye ubora wa jezi ile, na pia kampuni ya Diadora ilichangia. Ni kampuni moja kubwa duniani inajulikana, ndio watengenezaji wa jezi ya Juventus nimeiona, jezi ya PSG nimeiona Diadora.
Ndio.
Kwa hiyo ni moja ya kampuni bora sana duniani na watengeneza zile jezi. Kwa hiyo nadhani Jayrutty kwenda baada ya kupata udhabuni wa kutengeneza vifaa vya Simba Sports Club, alienda kutafuta kampuni ambayo itampeleka kwenye soko ambalo la mafanikio ya mauzo.
Ndio.
Ya, kwa hiyo nadhani jezi ya Simba ni jezi moja bora sana kuwahi kutokea. Nadhani toka niifahamu mimi Simba na kuwa kuifahamu Simba kwa sasa ndio jezi bora sana kuwahi kuiona.
Sana. Sana, nikushukuru sana ndugu yangu.
Asante sana.
Na mtazamaji, mpaka kufikia hapo kwa siku ya leo hatuna la ziada. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.